Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma limesema limeanza kufanya uchunguzi ili kubaini watu waliohusika kumshambulia na kumjeruhi kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe. Mbowe anadaiwa kushambuliwa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia leo wakati akirejea nyumbani kwake jijini Dodoma na kukimbizwa katika hospitali ya DCMC kwa ajili ya matibabu. Aidha, taarifa za awali zinaeleza kuwa kiongozi huyo wa kambi ya upinzani bungeni amevunjwa mguu wa kulia baada ya kushambuliwa na watu hao. Kufuatia tukio hilo ambalo limepelekea mbunge huyo wa Hai kulazwa katika hospitali hiyo ya DCMC, viongozi mbalimbali na wabunge wamemtembelea hospitalini hapo kumjulia hali. Miongoni mwa viongozi ambao wamefika kumjulia hali ni pamoja na spika wa bunge Job Justino Ndugai, naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson, mkuu wa mkoa wa Dodoma pamoja na viongozi wengine mbalimbali. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma katika taarifa yake kwa waandishi wa habari, Bwana Gilles Muroto amesema jeshi la polisi linachunguza kwa umakini zaidi tukio hilo kulingana na mazingira yake. Aidha, ameonya kwamba tukio hilo lisitumike kisiasa kwa watu ama chama kujitafutia umaarufu.
Kwamba Mheshimiwa Mbowe wakati akitokea eneo la Mideri kuelekea nyumbani kwake Area D, baada ya kufika nyumbani na kushushwa na dereva, wakati anapandisha kwenye ngazi kuelekea kwenye nyumba yake, anadaiwa alikutana na watu watatu waliokuwa wamevaa jacket, na katika watu watatu hao walimshambulia kwa kumkanyaga na mateke, na hasa hasa kwenye mguu wake wa kulia. Walimshambulia na wakaelekeza mashambulizi yake kwenye mguu wake wa kulia. Kutokana na taarifa hizo, majeruhi alichukuliwa kwenda hospitali ya Ntyuka DCMC iliyoko katika jiji la Dodoma, ambapo baada ya kufika hapo alilazwa katika wodi namba 4 katika hospitali hiyo, na ambako anaendelea kupata matibabu na hali yake inaendelea vizuri. Jeshi la Polisi kutokana na tukio hilo linafanya uchunguzi wa kina bila kuacha chochote kupata ukweli na usahihi wa tukio hili. Hakuna kitu kitakachoachwa katika tukio hili.
Baada ya kutembelea na kumjulia hali, naibu spika wa bunge alizungumza machache kuhusiana na hali ya mgonjwa.
Mgonjwa kwa kweli kwa sasa hivi siwezi kusema anaendeleaje, lakini wanaendelea kufanya uchunguzi, ila kikubwa ambacho kipo mpaka sasa hivi pengine ni maumivu ya mguu. Lakini sasa kwa sababu wanaendelea kufanya uchunguzi siwezi kueleza labda kwamba ameumia kiasi gani ama ni maeneo gani ambayo yana changamoto. Kwa hiyo kwa ujumla wake yupo na mimi nimemwona. Kwa hiyo kwa labda hayo ndio naweza kusema, kwa sababu wanaendelea kufanya uchunguzi wa vipimo vingine ili waone ameumia kiasi gani. Lakini labda ni kuwaondoa hofu wa Tanzania kwamba yupo na anaendelea kupata huduma. Si anatosha.
Naye kiongozi wa shughuli za bunge kwa upande wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, Esther Bulaya, alizungumzia hali na tukio jinsi lilivyotokea na kuweka wazi mambo haya.
Mwenyekiti wetu wa chama na kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni alivamiwa na watu wasiojulikana nyumbani kwake, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, viongozi wenzetu walimwaisha hospitali, waliweza kujiorganize mapema, wajumbe wa kamati kuu kina Msigwa, kina Lema, kina Sugu, na kumwaisha hapa hospitali pamoja na wabunge kwa kweli. Kwa hiyo wote tuko hapa tangu asubuhi. Wamemuumiza, amevunjika mguu wa kulia, lakini tunafanya utaratibu wa kuhakikisha ana kwenda kwa matibabu zaidi Dar es Salaam. Kwa hiyo kikubwa tu tuwaombe wanachadema na Watanzania wawe na subira na waendelee kumwombea. Yupo kwenye maumivu makali kwa sababu tunajua na waliokuwa wakimzuru Na maneno waliokuwa wakiyasema. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa viongozi wa Chadema kushambuliwa wakiwa kwenye eneo la compound za viongozi. Sasa sidhani kama ni jambo jema, lakini sasa hivi tumeona tutoe taarifa, kweli ameshambuliwa nyumbani kwake na watu wasiojulikana wakiongea tu maneno ya kadhaa wa kadhaa, lakini tunachomshukuru Mungu, siku zote Mungu yuko na viongozi wetu. Kwa hiyo amepata maumivu makali, lakini tunafanya mpango wa kuhakikisha anaenda kwenye matibabu zaidi Dar es Salaam hospitali.
Peter Msigwa, mbunge wa Iringa mjini na mmoja wa wajumbe wa kamati tendaji ya chama cha Chadema, pia alitoa ufafanuzi kwa yale ambayo walielezwa na Mbowe wakati wakimkimbiza hospitali.
Saa 3 hivi tulikuwa pamoja na yeye nyumbani kwake, mimi, Mheshimiwa Lema, Sugu pamoja na Heche. Kwa baada ya hapo tukaachana, Sugu akienda kwenye kipindi cha Star TV walioangalia, mimi nikaenda nyumbani na Lema naye aliondoka, alipanda kwenye gari yake, na baada ya muda alipita maeneo pale karibu na kwangu Medeli, mimi napaki gari yangu na yeye akawa anapaki. Lakini baadaye sasa ninavyorudi nyumbani kwake ndipo akapata hayo mashambulizi wakati anapanda ngazi, kwa maelezo yake, anapopanda ngazi kwenda nyumbani kwake, ambapo kwa bahati mbaya tena walinzi, yeye yuko entitled kulindwa na kwa mujibu wa cheo chake katika bunge, walinzi wale waliondolewa pale kwenye nyumba yake toka wakati wa sakata lile la corona, ambapo sisi tulikuwa tuko lockdown. Kwa hiyo nyumbani kwake kulikuwa hakuna walinzi. Kwa walipotokea watu wakasema sasa wewe, wakati anapanda ngazi kwa maelezo yake, wakamshuka watu watatu wakiwa wamevaa makoti meusi wakisema, wewe unaisumbua sana serikali, tunataka tukuonyeshe kwamba serikali ipo, tuone na kampeni yako utafanyaje. Kwa hiyo wakasema sisi hatuna mpango wa kukua, ila tunataka tukufanyie dislocation, yani tukuvunje ili ushindwe kufanya kampeni. Hayo ndio maneno alikuwa anayazungumza, ambayo nadhani baada ya tunaamini Mungu atamponya, anaweza kaja akaeleza vizuri zaidi. Lakini niseme tu kama chama, najua makao makuu watatoa nao tamko, lakini sisi hapa baadhi ya wajumbe wa kamati kuu kama alivyosema chief yupo hapa, tunaamini kabisa kwamba hii ni shambulio la dhidi ya demokrasia, ni shambulio dhidi ya kutuzuia tusiseme, ni shambulio dhidi ya freedom of expression, freedom of speech, na ni aibu kubwa sana kwamba wabunge tunashambuliwa tena kwa mara ya pili tukiwa katika eneo la bunge na tukiwa tunafanya kazi ya wananchi. Pamoja na matamko mengine, chama bado kinaendelea kujipanga namna gani kitatoka kwa wananchi na kuambia what is our way forward na nini msimamo wetu.